Chapuo ama akatilia msisitizo swala zima la Tanzania kuelekea katika uchumi wa kati na uchumi wa viwanda, na harakati na juhudi mbalimbali tunashuhudia zimeanza
That is
Ni
kuchukuliwa.
man, natural resources, manpower, and of course, growth of the economy.
Radio 1 pamoja na Capital Radio. Tazama kikundi hicho cha makomando wanaingia hapa, makomando hawa wa wanamaji wakifuatiwa na makomando wa JWTZ.
As you can see, the commandos are now entering the National Stadium.
Vikosi maalum hivi vya JWTZ.
Special Forces, JWTZ Special Forces.
Namna Spencer, ukitazama tu kwamba hata namna walivyo utafahamu ni watu ambao wako vizuri, wako vizuri, ni makomando kweli. Itapokuwa tunazungumzia makomando, ni makomando kweli. Wanaingia kikomando, hawaingii kwa taratibu, wanaingia kikomando zaidi, na unashuhudia kupitia ITV, Radio 1 pamoja na Capital Radio. Tazama mtazamaji, lakini pia msikilizaji, tunakujuza kile ambacho kinaendelea hapa, lakini kwa yule ambaye anafuatilia kupitia ITV anashuhudia namna ambavyo wanaingia hawa
As you can see, they're
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi
makomando.
entering in a unique way as commandos.
Mkuu, hao ni Marine Special Force kutoka Jeshi la Wanamaji na wamebeba katika mapeki vifaa vyenye uzito wa kilo 65 ambavyo vinamwezesha askari kuishi kwa siku 7 katika uwanja wa medani bila kuhitaji msaada wa mahitaji muhimu anapopewa jukumu la kutekeleza.
They are carrying backpacks, as you can see, and the announcer is saying that the backpacks are carrying, that they are carrying weigh 65 kgs, and they contain things that they need when they are out in the field.
Hawa ni askari kikosi maalum cha wanamaji wakiingia, wanakimbia kimbia hivi, na kukimbia kimbia kwao kunaonyesha ushupavu wao. Pia wamebeba mabegi ambayo yana vitu vyao vya kijeshi, kwa hivyo yanachagiza umashuhuri wao na madhubuti wao wakiimara zaidi.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wanaofuata nyuma yao ni kikundi cha makomando kutoka Jeshi la Nchi Kavu, nao pia wamebeba vifaa vyenye uzito wa kilo 65 kuwawezesha kuishi kwa siku 7 bila kuhitaji
Na wanapita
Next is the land forces, and they're also carrying backpacks that weigh
msaada wa mahitaji mengine katika uwanja wa medani.
Hawa ambao sasa wanafuatia
65 kgs.
Na wanaowafuatia nyuma yao ni kikundi cha Combat Cadet kutoka pia kikundi cha makomando wa Jeshi la Nchi Kavu.
ambao wamevalia kofia za misiri nyekundu hivi ni kikundi cha makamando wa JWTZ ambao pia wanapita hapo wakitoa heshima zao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari
Marine Special Forces za Mheshimiwa Rais wanapita mbele yako kutoa salamu ya heshima.
The Marine Special Forces are also passing as they pay their respects to President John Magufuli.
John Magufuli. Na kikosi hivyo, kikosi maalum hivyo vya JWTZ, kuna kikosi cha wanamaji, lakini pia wamevaa kofia ambazo ni rangi mithili ya zambarau hivi, lakini waliovalia rangi mithili nyekundu hivi hao ni makomando kutoka kikosi cha JWTZ, wakati hawa ni makomando kutoka
As you can see there, the
kundi tazama burudani hiyo kwa
wanatoa salamu kwa
audience is
siku ya leo.
namna ya kikona kabisa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele yake.
loving and the way that they are paying their respects to President.
Wow, tutashuhudia baadaye.
The 55th Independence Day celebrations in Dar es Salaam at the National Stadium,
Na tazama hawa makomando kutoka kikosi cha wanamaji.
Kuruka namna hii ukiwa umebeba mzigo nyuma si jambo la kitoto.
which are being presided over by the guest of honor, Armed Forces Commander of Republic of Tanzania, Dr.
Pongezi kwa kweli wanastahili na kwa Afrika au na umekuwa ukitoa shangwe kuashiria
John Pombe Magufuli.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu.
kwamba wameridhika.